Kusaka tonge haina kwekwe, hata chini ya mkonge pia riziki inapatikana. Ndivyo nakaribisha kutazama The Brain ya Mpenja TV, kwa maana hapa tunachambua na zile medula za watu mtaani. Kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kujifunza. Mimi naitwa Biva Phrase, nyuma ya kamera kahusika Ruga de Pablo. Mpenja TV hiki ni kituo bora cha matangazo, heshima ya nguvu na K4S Security, Mpenja Baba Shop, Rhino Perfume, bila kuwasahau na Vunja Bei. Twende mtaani tukatazame namna ambavyo brains za watu zinavyochakachiliwa. Biva Phrase on microphone. Zima, mambo yanaenda.
Mzima kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel, na natamani kufahamu kutoka kwa forward wenu huyu mpya ambaye mmemsajili hivi juzi ya Ayoub Lakred. Tunategemea pia msimu ujao ataweza kufunga magoli mengi.
Ah, hiyo ni haipingwi, lazima.
Kwa hiyo Ayoub Lakred msimu ujao huu kwamba wapinzani watalia sana.
Ah, lazima akione cha mtema kuni.
Sasa unamshauri huyu forward wenu mpya Ayoub Lakred, unamshauri kitu gani?
Ah, kwa sababu mpira anaufahamu na naamini hawezi akashindwa.
Na wewe ni shabiki yake sana.
Ah, kindakindaki sio sana.
Anavaa jezi namba ngapi Ayoub Lakred huyu forward wenu mpya huyu?
Ah, sijui.
Afya vipi?
Sasa tutazame kamera za Mpenja TV. Unashabikia timu gani?
Ah, mimi shabiki wa Azam.
Shabiki wa Azam. Matajiri hao bwana.
Matajiri wa Dar es Salaam hao.
Wanatusumbua hapa mjini.
Lazima wasumbue kwa sababu kila kitu wanacho.
Bwana, mmesikia mmesajili bonge la forward Hasheem Ibwe. Hebu tuambie huyu forward wenu mnategemea msimu ujao itakuwaje?
Ah, yani kumsajili forward mpya haina maana kwamba timu labda itafanya vitu tofauti, kwa sababu Azam inafanya vizuri toka kabla hata huyo forward kuja. Kwa ubora kikosi na matokeo mazuri toka zamani.
Kwa hiyo tegemea Hasheem Ibwe bwana msimu ujao magoli mengi sana.
Sio magoli tu na kikombe.
Kwa Hasheem Ibwe noma sana huyo.
Zaidi ya noma.
Wa moto bwana.
Yaani zaidi ya moto.
Wenzangu wana kazi ndugu yangu.
Yaani kwa mwaka huu kiukweli tukikutana sisi ni mwendo wa bakola tu.
Bakora.
Yaani nyingi nyingi.
Sasa unamshauri tajiri bwana Hasheem Ibwe amemleta hapo ndani. Msimu uliopita mlikuwa wa pili kwenye ligi kuu, lakini pia msimu ujao tegemea mtakuwa ngapi? Mtachukua kombe kwa wenyewe na Hasheem Ibwe wa moto ndani hapo.
Uwezekano kuchukua kombe upo. Kwa sababu kikosi kipo vizuri na timu nadhani unaiona. Kwa ukizungumzia Azam nadhani hamna mtu asiyoijua.
Shukrani sana bro.
Haina shida.
Naitwa Siajali.
Hivi kwa haraka haraka kipara kinanyolewa kwa muda gani?
Kwa muda wowote tu,
Kwa hiyo labda mimi naweza kanyoa kipara kwa dakika 2.
dakika 5 hivi.
Dakika 5.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Safi.
Unaitwa nani?
Eric.
Eric.
Yeah.
Kocha wa Simba Ayoub Lakred, unategemea msimu ujao ataweza kucompete na watani wenu wa jadi?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wewe unategemea kwamba Lakred ataweza kucompete na Young Africans?
Yanga wako vizuri.
Vizuri.
Wako vizuri, lakini na sisi bado na mimi ndo watafanya vizuri kwa sababu watu tumesajili kwa watafanya vizuri.
Okay. Shukrani sana.
Haina noma bro.
Hapo vipi?
Fresh wema.
Kwa mzima?
Mzima.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Musa.
Msa, tumeona kuna sajili mpya ambazo mmezifanya kwenye timu yenu. Maingizo mapya ya kocha Ayoub Lakred, kocha wenu bora kabisa ambaye mmemsajili msimu huu. Tutegemee kwamba wapinzani mtaweza kuwafunga wapinzani kwa kocha wenu mpya Ayoub Lakred?
Tegemea na bana timu yenyewe bado haijatulia vizuri na nini, kwa hiyo swala la muda pia wapeane, viongozi wapeane nafasi. Baada ya misimu miwili mitatu unaweza mambo yakawa fresh yani, ila sio sasa hivi yani.
Profile kubwa bwana, Ayoub Lakred mtu mkubwa sana huyo kocha wenu.
Ni kweli, lakini sasa inategemea na wachezaji waliopo ndani ya Simba. Kwa hiyo sitegemea mambo makubwa sana kwa sasa hivi yani.
Kwa hiyo wapinzani hoe hai ile msimu ujao.
Bado kwa hatuwezi kujua kwanza mpaka tuseme mechi ya ufunguzi tuangalie itakuwaje.
Sasa mimi nataka kumshauri Ahmed Ally kupitia kipaza cha Mpenja TV kwamba bwana Ahmed Ally, mshauri wa Ahmed Ally kuhusiana na ingizo la kocha wenu mpya mliomleta Ayoub Lakred, unamshauri Ahmed Ally kwamba bwana kuna jambo mmelifanya kubwa sana kwa Ayoub Lakred kocha wetu mpya.
Kwamba
Nataka umshauri neno moja kwa semaji yenu, semaji la CAF Ahmed Ally kuhusiana na kocha wenu huyu mpya Ayoub Lakred mliomleta.
yeye afanye kazi yake kama msemaji wa Simba basi.
Kwa mtegemea mambo mazuri. Shukrani sana bro.
Haina mambo.
Na hivyo ndivyo ambavyo tumechakata medula za watu mtaani, kwa maana hapa sisi kazi yetu ni kukusanua kwamba unabidi ukae kisomi. Mimi naitwa Beaver Fresh, mashavi ya nguvu tulipewa na KFS Security, Mpenja Baba Shop, Rhino Perfume, bila kuwasahau Vunja Bei. Nyuma ya kamera Lusika Ruga de Pablo, endelea kuiamini Mpenja TV, subscribe, share, like na kuwa mwanafamilia bora wa Mpenja TV, kwa maana hapa tunazungumza michezo. Enjoy.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.